Iko wazi kwamba hakuna mwanadamu aliyekuja duniani kwa ajali wala hakuna mwanadamu aliyekuja duniani kwa bahati mbaya. Mungu ana kusudi la kukuleta duniani. So ni jukumu lako kutafuta na kulifahamu hilo kusudi ili uweze kulifanyia kazi. Na endapo utalifanyia kazi kwa makini hilo kusudi la wewe kuja hapa duniani, hakika utaweza kupiga hatua kubwa, utaweza kusonga mbele, utaweza kutoka kwenye zero mpaka trilioni. Leo tutakwenda kuangalia njia tano za kulifahamu au namna gani unaweza kufahamu kusudi lako la wewe kuja hapa duniani. Kitu cha kwanza ni kile kitu unachopenda kukifanya sana. Yaani wewe muda mwingi unapenda simaanishi kuna mwingine moja kwa moja ashaenda kwenye fikra potofu anasema mapenzi. Hapana, simaanishi hicho. Yaani ile kazi ambayo unaipenda, iwe ni kazi au ni huduma ambayo unapenda kuifanya au unapenda kuitoa, hicho ndicho kitu unachokipenda kukifanya sana. So kupitia hicho kitu moja kwa moja kina indicate au kinaashiria kwamba kusudi lako la kuja duniani ni hili, kwenda kufundisha, kwenda kuimba, kwenda labda kufanya jambo fulani, kufanya ugunduzi fulani. So hakikisha unalifahamu kusudi lako kupitia kile kitu ambacho unapenda kukifanya sana. Kitu cha pili, kitu ambacho wengine wanaona ugumu kukifanya, lakini wewe unaona ni kama mchezo tu, unaona ni simple sana. Yaani wengine wanaona ni vigumu sana kufanya, lakini wewe unafanya kama mchezo lakini unakifanya kwa ubora na kwa quality ya hali ya juu. Njia ya tatu ya kufahamu kusudi lako ni kupitia ule ushauri ambao watu wanakuja kuomba. Unashangaa mtu anakuja labda anakuambia samahani, naweza labda kutatuaje yani labda na mgogoro wa kifamilia, anakuja kuomba kwako ushauri, anaomba msaada kwako uweze kumsaidia kurekebisha ndoa yake. Kupitia huo ushauri anakuja kuomba, kama watu wengi wanakuja kuomba ushauri kwako, basi tambua kusudi lako la kuja duniani kutatua matatizo au changamoto zinazotokea kwenye ndoa. Sasa fanyia kazi ili kupitia hilo kusudi lako uweze kuingiza kipato. Lakini pia njia ya nne, sifa unazopokea pindi unapofanya kazi. Mfano umejenga nyumba, kila mtu anayepita anakusifia umejenga vizuri, kila anayepita anakusifia umejenga vizuri. Tambua hilo ndio kusudi lako. Lakini kama umejenga nyumba mtu anasema umejenga vibaya, umejenga vibaya, miaka 10, miaka 10 na ngapi, bado tu mtu anasema umejenga vibaya, umejenga vibaya. Hilo sio kusudi lako, tafuta kusudi lingine. Yaani kile kitu ambacho ukifanya unapokea sifa, sifa, sifa. Labda kama umelima wanakusifia, huyu amelima vizuri, shamba lake liko vizuri, wanakusifia. Basi tambua hilo ndilo kusudi lako, lifanyie kazi ili liweze kuinua, uweze kusonga mbele zaidi. Lakini pia kitu cha tano ambacho kitaweza kusaidia kutambua kusudi lako ni kupitia yani kuona ule tayari wa kufanya jambo fulani hata kama utalipwa pesa kidogo, hata kama hakuna malipo. Yaani kitu uko tayari kukifanya kwa moyo wako wote hata kama hautalipwa. Chukulia mfano wewe labda ni fundi nyumba, mtu anakuja na kuomba, naomba unisaidie kujenga nyumba. Kama kweli ndio kusudi lako, utajikuta unakuwa tayari tu, hata kama tukwambia utakuwa unakula kwangu tu basi, hakuna malipo yote. Yaani kama unasukuma ukifanya kitu hata kama hakuna malipo, hilo ndilo kusudi lako. Please lifanyie kazi ili uweze kusonga mbele zaidi.